Mtazamaji wa Mwananchi Digital kutoka Morogoro, Lilian Lucas anatutaarifu kuwa majeruhi 26 wa basi la Ahmeed afya zao zinaendelea kuimarika na wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, huku idadi ya vifo ikifikia watu 23. Wakizungumza hospitalini hapo, majeruhi hao wamesimulia namna walivyoiona ajali hiyo, huku wengine wakisema walikuwa wamelala na kujikuta tayari wapo hospitali.
Ajali imetokea nadhani karibu kilomita 30 kufika hapa Morogoro. Kwa hiyo wakati tunakuja kulikuwa na kona kavu ndogo. So dereva anamaliza ile kona anakuta lori ya IT tipa. Kwa hiyo likawa limehama njia yake, liko upande wa kulia kwenye saiti ya basi. Nadhani baada ya lori kuzinduka akaamua kurudi, wakati wa basi tayari aliamua kumkwepa. Basi ndo hapo collision ikatokea.
Mpaka kutoka jana Leo sasa unaendeleaje afya yako, labda huduma gani ambayo ulishapatiwa mpaka sasa hivi?
Toka jana. Naendelea vizuri kwa kweli. Huduma tumepata, lakini kwa sababu kulikuwa na majeruhi walikuwa na hali mbaya zaidi, walikuwa wanatoa priority kwao.
Kwa majina naitwa Betha Nyaganila, nilikuwa natoka Mafinga, nilikuwa naelekea Tanga. Nasoma chuo pale Tanga utumishi. Nilikuwa naelekea chuo. Kwa ajali ilivyotokea, kwa sababu nilikuwa nimelala. Kwa hiyo yani sijaelewa nini kimetokea, nimeshtuka tu. Nipo kwenye gari, damu zinanitoka usoni, puani, yani sijaelewa chochote, nikashtuka, nikajikuta tu niko hapa.
Labda kwa sasa hivi hali yako
Namshukuru Mungu naendelea vizuri, maana Yesu ametusaidia. Hali yangu iko vizuri.
Nilikuwa natokea Mafinga naelekea Dar es Salaam, ila sababu nilikosa gari moja kwa moja ibidi niunganishe, ina maana nishuke Morogoro then niunganishe. Kwa ajali ilivyotokea sikuwa nikifahamu, sababu like nilikuwa nimeinama hivi na kuja kushtuka tu hivyo watu wote washashuka, yani kama nilipoteza fahamu. Na kuja kushtuka tu, yani kutokana na ule mshtuko. Na kuja kushtuka watu wote washashuka, niko tu kwenye gari. Nikapata tu msaada kutoka pale na kufikishwa hospitali.
Aidha, kamishna wa mafunzo na operesheni ya jeshi la polisi nchini Liberatus Sabas amesema uchunguzi umebaini kuwa chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa lori kutaka kuipita pikipiki eneo la kona, huku kaimu afisa uhusiano katika hospitali ya Morogoro Scholastica Ndunga akisema hali ya wagonjwa kwa sasa inazidi kuimarika.
Mpaka sasa kwa taarifa ambazo tumepata kuna vifo 23, lakini wapo majeruhi 37 ambao wanaendelea na matibabu. Kati yao watatu wamepelekwa referral Muhimbili Hospital, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Niseme hii ajali ni mbaya sana, imepoteza maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia, lakini uchunguzi wa awali unaonyesha dereva wa lori hilo aina ya Howo ambayo ilikuwa inaelekea Kongo alikuwa na overtake pikipiki kwenye kona pale, ndipo alipokutana na hiyo basi ambayo ilikuwa inatokea Mbeya kuelekea Tanga na ajali hii kutokea. La msingi naweza kusema ni kwamba madereva wajitambue, wajue wamebeba roho za watu Watanzania ambao ni tegemeo kwa uchumi wa nchi, lakini pia ni tegemeo kwa familia zao. Niwaombe wafuate sana sheria za usalama barabarani. Kuna maeneo ambayo dereva anaruhusiwa ku overtake, lakini kuna maeneo ambayo dereva haruhusiwi ku overtake. Pale kimsingi kwa kanuni na taratibu za sheria hakuruhusiwa ku overtake, na kwa sababu hiyo ndio ameleta madhara haya makubwa sana, vilio kila sehemu. Niseme jeshi la polisi hatuwezi kuacha mambo kama haya yaendelee. Tutachukua hatua kwa kuendesha operation mbalimbali, ikiwa lakini pia ni pamoja na kuendelea kutoa elimu ya namna ya kuepuka ajali za barabarani kwa madereva, lakini pia kwa watumiaji wengine wa barabara. Niwaombe Watanzania wote watuunge mkono, ikiwa ni pamoja na abiria wanapoona gari na kwenda sivyo wapaze sauti, lakini hata wananchi wakiona magari ya kwenda spidi sana wapaze sauti, maana bahati nzuri siku hizi namba zetu wanazo. Hiyo itatusaidia kupunguza vifo visivyokuwa na sababu.
Tuliweza kupokea majeruhi 36 kwa jumla yake. Lakini wakati tukiendelea na huduma, watatu waliweza kufariki wakati wa huduma na watatu waliweza kupewa rufaa, na mpaka sasa asubuhi tumekuwa na majeruhi 26. Kati ya hao 26 tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo huduma zinaendelea. Kwa kweli hali za majeruhi ni nzuri, zinatia moyo, na tunashukuru kwa ushirikiano wa kila mmoja. Tumeona viongozi wa maeneo mbalimbali wakishiriki na sisi, tumeona ni kwa pamoja wagonjwa wanaendelea vizuri.
Labda idadi ya vifo sasa mpaka sasa hivi tangu jana.
Idadi ya vifo kama usiku mpaka saa 4 tulipotia vifo 22, lakini usiku ule ule akaongezeka mmoja, kwa idadi ya vifo mpaka sasa asubuhi ni 23. Na ndugu wameanza kutambua baadhi ya maiti zilizoko mochwari, kwa hiyo zoezi linaendelea na taratibu zote zimewekwa vizuri.